Man yajmau ilma nnasi ila ilmihi. Maneno makubwa sana hayo, na hadithi hii ndiyo iliyotuhimiza kwamba tusichoke katika kutafuta ilmu, na kwa hadithi hii ndiyo inaonyesha ya kwamba mtu ambaye anayekaa bila kutafuta ilmu huyu amechelewa. Mtu anayetosheka na elimu yake huyu amechelewa. Isikizeni hadithi ya Mtume Muhammad, anasema alamu nnasi, mjuzi mno wa watu. Ifasirini hivyo hadithi hii, mjuzi mno wa watu, yani mjuzi zaidi. Man ni yule ambaye yajmau ilma nnasi, ni yule anayezikusanya ilmu za watu, ila ilmihi, kwenye ilmu yake, akaipeleka akaikusanya kwenye ilmu yake. Aliyewashinda watu kwa ilmu ni huyu, ilmu yake aliyokuwa nayo anayo mwenyewe, lakini bado akisikia kuna mtu ana fani fulani amekimbia. Akisikia kuna fani fulani ambayo yeye hanayo, anakwenda kupiga magoti bila kutazama yani aina ya mtu huyo, sawa, bila kutazama udhaifu wa mtu huyo, bila kutazama mapungufu ya mtu huyo mwenye hiyo elimu anayoitaka. Yeye anakwenda kukita magoti kwa mtu yoyote ambaye anajua kwamba ana ujuzi wa kitu fulani ambacho yeye hanacho. Sasa hapa ndipo ambapo tumefeli leo watu wengi. Tumefeli kwa nini? Kwa sababu eti mtu akaenda akasoma huko mbali, akaja, hata kama anamkuta mtu anafani yeye hana, yeye kwanza anaona tabu kwenda kukita magoti kwa mtu ambaye ni duni duni hivi. Na leo katika vitu vilivyotuharibu hawa vyeo hao tuliobandikwa bandikwa nao, shekhe imamu, shekhe wa kijiji, shekhe wa kata, tangu ya, mimi nimeona nimefuatilia tangu wa vyeo hawa walipokuwa wamepewa nafasi kubwa, basi na watu wengi wamesimama sasa hata kule kusoma kwa watu. Mtu alipoamua ni shekhe wa kata, basi hata kwenye hiyo kata, kwenye kijiji, kwenye mtaa alionao, akatoka kijana ametaharaji, mashallah, amekwenda kijana kasoma katika vyuo vyetu vikubwa vikubwa kwa hapa Tanzania, katika mkoa wetu wa Tanga, chuo chetu maarufu bado Shamsia iliyo pale Tanga, Tamta maarufu. Lakini baadaye pengine amekwenda huko Lamu, baadaye pengine kaenda kataharaji kwenda nje huko, amekwenda Azhar Sharif, kijana mashallah akarudi, ana ujuzi, ana maalumati mengi. Mtu haendi kusoma kwake, haendi kupiga magoti, kisa yule ni kijana, na yeye kisa ni shekhe wa kata, yeye shekhe wa wilaya, yeye shekhe wa mkoa, yeye ni baraza la ulama. Sasa hivyo vyeo, ndugu yangu, wachelewa. Kuna vitu vingi unavikosa wewe. Alamu nnasi man yajmau ilma nnasi ila ilmihi. Sikiza vizuri, fuatilia. Mtume asema alamu nnasi, mjuzi mno wa watu, man yajmau ilma nnasi ni ule anayekusanya ilmu za watu, ila ilmihi, akaichanganya kwenye ilmu yake, akaongeza kwenye ilmu yake, akaipeleka hiyo ilmu mpya, hiyo fani mpya ambayo asiyokuwa nayo, akachanganya kwenye ilmu yake aliyokuwa nayo, basi anakuwa anapata kupanda juu. Ukiwa na tabia hii, kwa kweli utapanda. Ukikosa tabia hii ya kukusanya kusanya ilmu ambazo ni nzuri, ukazipeleka kwenye ilmu yako, wewe utakuwa kila siku hupandi, umebakia hapo hapo. Ingawa pia huko kukusanya ilmu pia uangalie, maana huu ni wakati nao wa ilmu nyingine mbovu zilizokufa, ilmu zaria, Basi wamkuta mtu amevimba, yeye hana ilmu, ni yeye peke yake. Ukiona mtu ana kiburi, acha kwenda kuchukua ilmu kwake. Hata kwambia ilmu hii iliyokuwa nayo mimi hata mufti akasome. Jua hapo hakuna kitu. Sawa bwana. Lakini kama utagundua kwamba mtu ana ilmu ambayo inaweza kukunufaisha, usibaki na elimu yako, kimbia. Hata dawa hizi dawa. Mtu akijitahidi akisikia mtu ana dawa ya tumbo, umekwenda kuandika dawa ya kichwa, huyu bwana dawa ana dawa ya jicho, umekwenda kuchukua. Huyu bwana ana dawa hiyo ya ule mdudu wa kidoleni ule, unakwenda kuandika. Huyo mtu siku nyingi, muda mdogo tu atakuwa ni bingwa, ni daktari bingwa sana wa miti shamba, kwa sababu ya kule kuuliza. Fasalo ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wa ilmu, ilmu yoyote ile ikiwa hamjui.